Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Ni Januari 7, 2022, tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali katika upande wa michezo. Awali yote ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo, iwe Tanzania ama nje ya Tanzania. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye unaendelea kubaki nasi kama mwanafamilia bora wa HengeTV, na tutakufikishia taarifa muhimu popote pale ulipo. Nikukaribisha katika udukuzi wa vichwa vya magazeti kwa siku hii ya leo. Katika upande wa michezo mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani, lakini pia na gazeti la Champion. Nikianza udukuzi wa vichwa vya magazeti, nikianza na gazeti la Champion kwa siku hii leo, katika ukurasa wake huo mbele liko limeandika Simba mpya ya chama ya inatisha, lakini pia Matola haukubali mziki wa Mokulo. Simba wataja siku ya kumtambulisha, lakini pia Aucho na Mayele waitwa Fasta Zenji, Waarabu warudi tena kwa mkoko. Habari zote hizi zimeandikwa katika ukurasa wake huo mbele wa gazeti la Champion. Pata nakala yako mapema ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Nkane hatia neno Yanga, Pablo aanza na majembe mapya Simba. Lakini pia nikiangalia kuna ratiba ya Mapinduzi Cup itaendelea kwa siku hii ya leo. Simba atacheza na Mlandege, lakini pia Yanga atacheza na KMKM majira ya saa 10. Ligi kuu England itaendelea, Chelsea akicheza na Chesterfield Jumamosi saa 2 na dakika 30 usiku. Lakini pia katika upande wa Sunderland Town atacheza na Man City leo Ijumaa saa 5 usiku. Nikiangalia kwa uzuri hapa kuna formation ya klabu ya Simba ambao wameanza Manula, hii ni 442, wameanza Manula, Kapombe, Inonga, Onyango, Shabalala, Sako, Kanuti, Mkude, Moukolo, Chama pamoja na Kagere. Nikiachana na gazeti la Champion na kamata ya gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani, katika ukurasa wake huo mbele liko limeandika da huyu Sure Boy apiga pasi 59 dakika 30, Nabi asikilizia tu. Kombe la FA leo Ijumaa litaendelea. Swindon atacheza na Man City majira ya saa 5 usiku. Lakini pia Agrey Morris agawa jezi yake, Dida Mtegoni Mbeya City. Katika upande wa Agrey Morris kugawa jezi yake ni beki huyu alistaafu kuichezea Taifa Stars. Alistaafu kuchezea Taifa Stars, amegawa jezi yake. Shibobu na Nigeria wastua Simba, Pablo Moto ule ule tu, Ahmed Ali afunguka. Lakini kuna ratiba siku ya leo Ijumaa, Mapinduzi Cup itaendelea ambapo Simba atacheza na Mlandege leo Ijumaa uwanja wa Amani. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia Chelsea atacheza na Chesterfield siku ya Jumamosi. Lukaku amkosha Tuchel. Ni mpaka hapo mtazamaji, nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande wa michezo. Nikusihi sana endelea kusubscribe kama ndio kwanza hujafanya hivyo, basi fanya hivyo na utakuwa kwanza kuwa unapata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo. Nikutakie asubuhi iliyo njema na yenye baraka kwako mtazamaji wetu wa HengeTV.